Anamchokonoa hapa kwenye kidonda, chokonyo chokonyo. Akasema vipi, unajisikia sasa? Jamani, panauma, panauma eh, mpumbavu, panauma nini? Mimi nilikiri kabisa nikasema mnisamee. Ah, jamani, panauma. Wewe Beni, hata useme panauma. Akanamchokonoa pale hadi yani dae bwana eh. Huyu Keti naye hajapoa ni wa moto, afu akamsokomeza litambala hapo, we mpumbavu, kelele kwanza, afu akawa anacheka eh. Sasa we mpumbavu, kazi ndo imeanza. Afu Keti akawa anaondoka zake huyo, lakini huko alikoenda bwana alifanikisha kumshika yule mzee yule wa shoti kitambi tu hapo kinaelea juu. Akasema mzee, ulikuwa unanipiga piga shoti mimi na wewe nakupiga. Akawa anampiga shoti za kunako hapa wewe ni kama mjukuu wangu, niache wewe mpumbavu. Hata mimi nilisema wewe ni kama babu yangu, lakini hukunisikiliza. Kwa nini ulikuwa unanifanyia vile? Piga shoti za kitambi kwanza. Sasa wewe unaniua mimi, nina tezi dume, nina tezi dume, niache. Akasema wewe adhabu yako itakuwa mbaya kuliko watu wote, yani wewe umenifanyia kitu kibaya sana siku zile. Akasema basi wananiache, nisamee.